Asilimia kubwa katika vitu lazima kuwe na kitu ambacho kimemzidi mwenzake, na hiyo inaonekana katika maisha yetu ya kawaida kwamba lazima kuwe na jambo ambalo limemzidi mwenzie. Haviwezi vitu vikawa vyote sawa au wanadamu hawawezi wote wakawa sawa. Hivyo hivyo basi, katika upande wa airconditioner kuna airconditioner ambazo ziko bora, ziko vizuri zaidi ya airconditioner nyingine. Na leo hii nitaenda kukuonesha na kufahamisha airconditioner bora tano katika dunia. Karibu katika channel ya SamooCoolingsystem. Kama kawaida yetu, kufahamishana, kujuzana matumizi, vifaa na ufanyaji kazi wa airconditioner. Leo hii nitaenda kuwafahamisha best airconditioner brand in the world, AC tano bora ambazo zina majina mazuri au AC ambazo ni imara duniani na zinafahamika zaidi. AC ya kwanza inaitwa Hitachi. Hitachi ni AC ambayo imetengenezwa Japan mwaka 1910. Hitachi ilitengenezwa kwa lengo la kukusanya mapato katika nchi ya Japan. AC ya pili inaitwa LG au watu wanapenda kuita Life Good. AC hii imetengenezwa Korea mwaka 1947. Lengo la kutengenezwa AC hii ni kwa ajili ya mahitaji ya wananchi na wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kununua AC zilizokuwa bora au AC zenye gharama. Kwa hiyo kampuni ya LG ikatengeneza AC ya LG kwa ajili ya mahitaji ya wananchi, na ni AC ambayo imetengenezwa katika ubora mzuri. AC ya tatu ni Daikin. Daikin kikawaida ni AC ambayo si yenye jina kubwa sana, yaani ni AC ambayo katika maeneo mengi au katika majumba, maofisi huwezi kukuta AC ya Daikin, lakini ni mojawapo ya AC ambazo zenye ubora duniani. AC ya Daikin imetengenezwa Japani katika mji wa Osaka mwaka 1924, na slogan yao walisema kwamba absolute comfort, yani kwa maana kwamba unaweza kusema kwamba kwa Kiswahili neno sahihi hapo sijui nitumie neno gani, lakini kwa Kizungu absolute comfort. Nafikiri wenyewe mkipata maana mtapata kujua kwamba absolute comfort inasimama kwa neno gani. Na AC ya nne, Samsung. Samsung ni AC ambayo imetengenezwa South Korea mwaka 1938. Inasemekana kwamba Samsung ndio kiongozi wa air conditioner duniani kwa sababu AC imetengenezwa katika ubora mzuri na filter zake zimetengenezwa kwa uwezo wa kuzuia vidududu na bakteria. Kwa hiyo ni AC bora sana Samsung. Na nafikiri sehemu nyingi sana zinatumika. Samsung ni katika AC ambayo inatumika sana sehemu nyingi, maofisini, majumbani, Samsung ipo. Hata kwenye mambo ya ma television, fridge, nafikiri Samsung ni kampuni ambayo inatumika sana vitu vyake. Na AC ya tano inaitwa Voltas. Voltas nayo ni katika AC ambazo hazina jina kubwa sana au si AC ambazo zinatumika tumika sana majumbani, lakini katika AC ambayo inatumika sana katika majengo makubwa duniani au katika makampuni makubwa. Mfano Voltas, katika jengo la Burj Khalifa Dubai, inasemekana kwamba lile jengo lote air conditioner zilizofungwa pale ni AC za Voltas. Na AC imetengenezwa Mumbai, India mwaka 1954. Hivyo basi hizi ni katika AC tano bora ambazo zinakimbiza au zimeshika kasi tangu zilipotengenezwa hadi hivi sasa duniani. Hivyo basi kwa ushauri, kama utaenda kununua AC, jaribu kutafuta AC hizi tano, nafikiri utaenjoy mwenyewe kipindi ambapo unatumia AC yako. Zipo AC tofauti tofauti nzuri, lakini katika kila jambo kama nilivyosema mwanzo, lazima kuwe na kitu ambacho kipo juu zaidi ya wenzake. Hivyo basi AC hizi tano ndizo AC ambazo zipo juu zaidi ya AC zingine.